Hapa tunakata gauni ambalo unaweza ukaweka vishikizo mbele au usiweke vishikizo mbele. Yaani utofauti wake hii gauni ina maana ni shingo. Shingo yake, kola yake ya shingo inaweza ikatoka chini mpaka ikaja ikazunguka shingoni karudi tena chini. Ndio kola yake inavyo utofauti wake. Nitatumia mimi bega. Kwa mfano nataka nipime bega langu. Bega ninaweka niweke bega 14. Bega 14. Ila bega utapima vipimo unatumia vya kwangu kwanza. Alafu wewe utaenda ukapime vipimo unavyotumia wewe. Bega 14. Nakuja napima kwapa. Kwapa nitaweka inchi 8 na nusu. Inchi 8 na nusu. Nitapiga mstari hapa. Nitakuja hapa nipime kifua. Kifua changu nataka niweke 33. 33 ina maana nitapima inchi 8 na robo. Nitapima inchi 8 na nusu ili kusudi kwamba isije ikasumbua. Kwa hiyo nitaongeza inchi 1 kwa ajili ya kushona. Hiki ni kipande cha nyuma. Hiki ni kipande cha nyuma. Kwa hiyo nitachukua rula, nitanyosha hapa. Nitatoka hapa mpaka kwenye tumbo. Tumbo langu nataka lije kuwa kwenye hafu ya 18 hapa. Alafu hapa ndo napimia tumbo. Tumbo langu nataka niweke iwe 28. 28 nitaweka 7. Nitaongeza inchi 1 kwa ajili ya kushona. Kwa hiyo hii itakuja hivi. Kuanzia hapa ndo nitalimwaga huku. Kwa hiyo huku nitaweza kulimwaga vile ninavyotaka. Nikitoka hapo nitapima urefu. Urefu wangu nataka ni ufike kwenye, kwa mfano hapa mimi nafikisha urefu kwenye 38. 38 hapa. Nitaongeza inchi 1 kwa ajili ya kushona, itakuwa 39. Nitachukua rula, nitapiga mstari. Na hapa nitapiga mstari. Kwa hiyo nitalichora hili litakuja huku. Kwa hiyo litakuja limwage mpaka hapa kwenye tumbo, nitashape hivi. Nitakuja hivi, nitamwaga mpaka hapa. Hapa hips hakikisha isibane. Hapa hips isibane. Yaani shape yako inabidi uje uitafutie hapa kwenye tumbo. Tumbo ndio inatakiwa ishape tu, lakini huku unaweza ukaimwaga unapotaka wewe. Kaja hivi hivi mpaka hapa. Hapo utatoa kabisa inchi 1 kwa ajili ya kushape kwa hapa. Maana utakaa hivi. Huku shingo kawaida huku wewe kama ya mtu mzima utapima inchi 3. Unaweza ukapima inchi 3, kama ni ya mtoto utapima inchi 2.5. Kwa hiyo huyu tunaweka inchi 3 sababu ni mfano mzuri. Na kushuka hapa nitaweka inchi 1, inchi 1. Hapa juu nitapima nusu inchi, huku inchi 1. Kwa hiyo nitakata hapa. Nitakata hapa. Nitakata hapa. Nitakata hapa. Nitakata hapa. Kuja nikate, itaenda, itaenda, itaenda hapa. Sawa? Kwa hiyo hili gauni litakuwa limemwaga chini. Kama kawaida itakuwa limemwaga chini. Huku itapiga mzunguko. Kwa hiyo kipande chetu cha nyuma kitakuwa na muonekano huu. Unaona? Kitakuwa na muonekano huu hapo. Unaweza kuona? Kwa hiyo hapa tumeshape kifua, tumeshape kifua. Hapa tumeshape kifua, tukaja tukashape tumbo huku tukamwaga. Sasa tunaenda kupima kipande cha nyuma. Tunaenda kupima kipande. Sasa hapa tunaenda kupima kipande cha mbele. Tunagandamizia hiki hiki. Sasa hapa tunaenda kukata vipande vya mbele. Nimekunja mara mbili kama nilivyokunja vile, nimekunja mara mbili. Hiki hapa nitakuja nigandamizie kwa juu. Nitakigeuza hivi. Nitakuja nikigandamizie, unaweza ukakata kwa hivi au kwa hivi. Kwa hiyo Geuza mimi hivi, sawa, geuza mimi hivi, huku ndo nitafanya kuwe mbele, huku ndo nitafanya kuwe mbele, huku ni nyuma. Kwa nitalinganisha kama hivyo. Nikilinganisha kama hivi, ina maana hapa nitaweza kuacha inchi moja. Inchi moja hii ni kwa ajili ya ile belti ambayo inakuwa inatoka chini mpaka juu. Nitaacha inchi moja mpaka huku chini. Kwa hiyo huku nitakata kama kulivyo, nitakata kama kulivyo, nitakata kama ilivyo hapa. Huku nitakuwa nimeacha inchi moja. Kwa hiyo nitakata huku kama kulivyo, nitakata kwa kulinganisha, kata na huku kama kulivyo. Kwa hiyo huku nitakuja nikate hivi. Sasa utafanyaje sasa ili kola yako ije iungane, itoke huku chini ije izunguke shingo mpaka hapa? Kwa hiyo utakachofanya hapa, utapima inchi 8, utapima inchi 8 mpaka hapa. Inchi 8 iko hapa. Kwa hiyo inchi 8 hii, inchi 8 itatoka hapa mpaka hapa kwenye shingo. Kwa hiyo itashuka, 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 itashuka mpaka huku. Kwa hiyo utakata hivi. Utakata hivi mpaka huku chini. Kwa hiyo shingo yako huku mbele itakaa hivi. Sawa? Shingo yako kama itakuwa sio pana sana, utaongeza tu kidogo ili kushape, lakini huko kwenye bega ikae sawa. Itakaa hivi. Sawa. Huku nyuma itakaa kawaida, lakini huku itakaa hivyo. Hapo unaweza ukapima inchi 8 au inchi 9 kushuka mpaka hapa, ukapiga tu mshale mpaka hapa nilivyofanya mimi, alafu ukaja ukanyoosha mpaka kule. Sawa. Kwa hiyo sasa hiki kipande ni cha nyuma, hiki kipande ni cha nyuma, hivi vipande viwili ni vya mbele. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza ukaiunganisha. Hiki kipande kimoja kitakaa huku na hiki kipande kimoja kitakaa huku. Kwa hiyo itakaa hivi. Kwa hiyo belti utakayokata ya kuzunguka shingo hii, utakuja uanzie kushona hapa. Hapo utakuwa umesha shona hapa, utakuwa umeshaunga hapa, utaunga hapa, utaunga na hapa. Kwa hiyo utatoka hapa huku juu, utatoka huku juu, utashona kuanzia hapa, itakuja hapa, itazunguka shingo, itarudi huku chini. Kwa hiyo itakuja inafunika hapa. Kama utafunga hapa sawa, kama utaweka vishikizo nayo ni sawa. Kwa hiyo tupatakaa hivi. Kwa hiyo gauni lako litamwaga huku kama kawaida, alafu kola yake itakuwa hivi. Hapa tunaenda kumalizia mkono sasa. Tunaenda kumalizia mkono wa bwana. Sasa utachukua kitambaa cha mkono ambacho kitakuwa kinatoshea mkono, utakunja tena mara moja hivi. Ukikunja mara moja hivi, utapima kwapa, utapima kwapa. Kama kwapa kule umeweka inchi 8.5 au inchi 8.5, utaweka alama hapa. Utaongeza inchi 4 au inchi 5 kwa ajili ya kuja kuvuta linda ili ukae kama puto. Kwa hiyo utapima, utachora hivi. Chora hivyo, urefu wa mkono utaangalia mwenyewe una urefu. Kama mtu ana urefu 18, ina maana utaweka 18. Kama unaweka na kabelti huku mbele, kwa hiyo utaweka 17 ili ukija kuweka belti 18 yako iweze kurudi. Na huku chini tutaweza kuvuta linda pia. Kwa hiyo utapima upana. Upana unaweza ukaweka hata inchi 10 ikalingana mpaka huku. Ikaja hivi. Kwa mkono wako huu ukawa ni wa puto. Sawa? Ukakata hivi kama ulivyo. Ulivyo. Hivyo utakata na huku. Kwa hiyo hapo utashona uzi, mkono wako utakuwa hivi. Utakuwa mpana hivi. Na maana utashona uzi huo wa kuvuta, utavuta mkono, utajivuta, utajivuta, utajivuta mpaka huku. Na huku utakuja uvute uzi pia, utajivuta mpaka huku. Ukimaliza utapima mkono wako upana wako, alafu utaweka kabeti na huku.